Mambo, unaitwa nani?
Poa. Susan.
Ehe, Susan, tupatie story yako.
Oh, mimi nilikuwa na jamaa akanipatia boy, alafu tena alikataa kushughulikia mtoto.
Ehe. Ehe.
Amekataa kushughulikia mtoto kabisa. Alikuja tu akaniacha home kwetu, akaenda na akaenda kabisa.
Ehe. Ehe.
Sasa hata hajai tuma hata pesa, hajai hata nitumia hata pesa ya mtoto, hata kitu hajai nitumia hata shilingi hata moja.
Mtoto na miaka mingapi?
Sasa kuna miezi 5.
Miaka 5.
Miezi 5.
5 months, woi.
Eh.
Na shida yake kubwa anasema hataki kusaidia, ni kwa nini jamani?
Tunaongeanga na yeye lakini anasema ati yeye hana do, lakini ako na do, lakini hatakai kunipea.
Woi. Anafanya kazi gani?
Anafanya kazi ya catering.
We, kwa hivyo ni mtu anajiweza kwa kweli.
Eh?
Ni mtu anajiweza kwa kweli.
Eh, anajiweka lakini kusaidia hataki kunisaidia.
Mlipatana wapi mami?
Tulipatana side za Githurai, side za nini, place night hapo police station hapo Githurai. Nilikuwa anafanya job.
Wapi? Kwa mkahawa wapi hususan?
Eh, kwa mkahawa.
Okay, kwa restaurant eh?
Eh.
Mkapeana namba, mkajuana, mkakuwa kwa uhusiano kwa muda gani?
Miaka 4.
Miaka 4. Wow. Mlikuwa mnaishi pamoja?
Tuliishi pamoja, tulianza kuishi pamoja last year 2022.
So ni wakati upi mlitengana, baada ya kujifungua ama kabla kujifungua?
Nikiwa na miezi 3, Disemba ndio tulitengana. Januari ndio tulitengana, akanileta kwetu.
Issue ilikuwa ni gani?
Hakuna issue, ni yeye tu alisema tu nikuje home.
Ukuja home wapi? Kwenyu ama kwao?
Kwetu.
Hey, ulipatiwa likizo.
Eh, nilikuja likizo.
Na baada ya kujifungua ndio wakapotea hivyo.
Hata hajaidi, baada ya kujifungua hata hajaidi dunia.
Okay, wacha tumpigie.
Thank you.
Ba,
Eh.
ujambo? Hello?
Nani?
Uko aje Ba?
Ni nani?
Mi naitwa Christine, nilikuwa napenda kuweka oda hapo kwa hoteli yako.
Eh.
Uko job?
Eh.
Uko job eh?
Eh.
Menu ya kawaida ni pesa ngapi? Yaani chakula a la carte.
Alakat.
Tuseme nataka hivi prawns na fries.
Unataka
Itanigharimu kama pesa ngapi?
ni nani kwanza?
Si nimesema naitwa Christine na ningetaka kuja, nataka kuleta wageni kwa hoteli. So nilikuwa nataka kujua the cheapest meal ni kama pesa ngapi?
Ah. The cheapest meal najua sasa iko according kwa penye nimeandikwa
Ehe.
na kwenye nimefungua hoteli.
Oh, okay.
Sasa sijajua wewe ni customer wangu wa wapi?
We si bado uko safari pa kama ulitoka?
Ah, niko huko tu bado.
Uko bado uko job eh?
Eh.
Aya, sasa mi nimetoa namba yako kwa dema anaitwa Christine.
Eh.
Samani Susan.
Eh.
Susan alinipatia namba yako akaniambia utanisaidia, utanisort.
Eh.
Unajua dema anaitwa Susan?
Eh. Eh?
Unajua dema anaitwa Susan?
Eh.
Susan ndo alinipatia namba yako akaniambia mulipata naye mtoto. Wewe ndio baba mtoto wake, na akaniambia nikikupigia nikuulize tu maswali utanisaidia, utaniguide.
Eh. Nitakugaida zinaje?
Utaniguide kwa kile kitu nataka, maanake nataka kuleta wageni wangu huko. So akaniambia utanisaidia.
Safari Park. Eh.
Kwa hivyo unasema ni naweza hata kukiharibika naweza kukuita tu kando ukanifanyia job.
Eh, hapo ndo sasa hapo ndo niko sasa. Hadi
Okay. Lakini nani my brother Bahati.
Eh. Eh.
Unajua pia udem ni dem poa, niliongea naye akaniambia, lakini pia nikikuongelesha baada ya kukutafutia biashara nikuongeleshe pia ule mtoto wako usaidie tu kulea jamani.
Eh. Imagine venye Nimekuwa mbaya, yani ushaisikia mwaka imekuwa mbaya kwako.
Eh.
Nimekuwa as in last year nilikuwa Safari Park sikatai.
Eh, eh, eh.
Nikafanya job hivi kidogo kidogo,
Ndio.
kakosananga na Susan.
Mhm.
Yani hiyo siku sijui nilikuwa na hasira gani,
Eh.
nikampiganga.
Ah.
Kumpiga ile tu ya, as in, ni kama punishment sasa napewa.
Mhm.
Kumpiga nikampeleka hosi, karudi tukakaa naye, lakini alikuwa na ile nini ya anataka kwenda kwao.
Mhm. Lakini huwezi piga mtu bibi yako, mtu unampenda, mtu amekuzalia mtoi.
Yani sijui ni nini hiyo siku nilikuwa nayo,
Ehe, alafu
ni huwa najutia sana kabisa. Sasa ile kumnini kumkataza asiende, ha?
ulimwambia pole. Ulimwambia pole. Ulimwambia pole.
Na tukarudi tukakaa vizuri.
Mhm.
Ile sasa najua hiyo time alikuwa anataka kwenda nyumbani. Sasa hadi nikasema hadi ile nilikuwa na sijui ni as in nilikuwa nampenda excess, nampenda tena hadi sahii nampenda excess.
Aki.
Yani sikuwa nataka aende. Sasa nikaachanga kwenda job, yani ndio asitoke kwa nyumba abebe vitu zake aende.
So ulifutwa kwa sababu ulikuwa unakaa kwa nyumba ndio nani Susan asitoke.
Hata sikuvutwa,
Eh.
ni mimi niliacha tu hivyo, yani nikasikia aibu. Unajua kuna vitu zingine unafanyanga ya siku moja, unaona kitu unafanya siku moja hivi inatuma unakaa ni kama akili iliruka,
Mm. Eh.
lakini ni kitu ya siku moja, yani hadi unajutia hiyo siku kweli ulikuwa unafanya nini.
Anyway, Baha, napenda jinsi ambavyo you're remorseful, lakini kwa sasa basi wacha nikupatie nafasi
Hmm?
uweze kuongea na Susan kwanza, alafu pili nijue utaweza kuanza kusaidia mtoto, maanake sasa una kazi, si ndio?
Eh? Eh,
Hebu ongea na Susan, niko naye hata by the way, hebu ongea naye Susan, shika simu, ongea na Baha.
Sema Baha.
mambo.
Hello. Poa.
Halo, mambo.
Poa, nakusikia.
Yani venye tuliongea jana,
Eh,
ha? Yani ulikataa kuniamini,
eh. Wewe ni muongo.
ha?
Mbona unataka kushughulikia mtoto?
Si uongo, si ati sitaki kulea mtoto. Nilikwambia nakupenda, napenda mtoto, hadi wewe unajua tu hivyo. Hadi mama wangu sahii ametoka kuniambia sijui mbona hadi mbona nimekaa hivi sija kutumia fare ya kurudi.
Na mbona hutaki kushughulikia mtoto?
Sinataka kushughulikia mtoto, ni venye saa hii sina job.
Sasa hujaimtumia hata kitu.
Imagine hiyo mwaka yote, unajua hata nilikuwa nimegonjeka TB, singeenda job. Hakuna mtu mwenye angekubali.
Hata
Najua ile ugonjwa yenye nilikuwa nayo ni TB, na hakuna mtu anaweza fanya anaweza kukubali na nini na TB kwa hoteli yake, na unajua tu mimi hakuna job ingine naweza fanya. Ha?
ha? Sasa kataa tu kushughulikia mtoto, uko na bela lakini hutaki kunitumia.
Nitakushughulikia. Nilikwambia baadaye kutakuwa umerudi.
Ah?
Ha? Baadaye kutakuwa umerudi.
Ati? No. Wewe ni uongo tu, kuna siku kuniambia hivyo, ndakulisha this month, ndakulisha this month.
Hapana, imagine nilikuwa nimeanzia, tusikize babe.
Lazima uniambie hivyo. Hmm?
Sasa nikuulize
Hmm.
pia, sitaki kushughulikia mtoto hadi wewe ndio unipeangi chance ya kushughulikia mtoto
Sina kupeanga pesa lakini wewe unataka kushughulikia mtoto.
kila saa. Imagine. Hapana, hebu basi fanya hivi, nipee chance uone. Nimekuambia by death nitakuwa poa, hadi kama sahii cheki
Hmm? Eh, nakusikia.
ha?
Nakusikiza.
Hata kama saa hii
Eh.
ha? Hata kama saa hii nilikuambia mwaka moja inaweza kuwa mbaya,
Nakusikia. Eh.
ha?
Eh.
Ha? Lakini hizo miaka zingine zikuwe fiti, ha?
Ni sawa.
Kwanza huyo ni nani mko na yeye anaongea kama msee wa radio station fulani?
Unamjua?
Ha?
Unamjua kwani?
Si ndio, ni kama anaongea kama yaani sijui hiyo nini sauti kutoka sijui ni wapi.
Radio gani?
Eh?
Radio gani hiyo?
Hakuna redio bwana.
Unajua
Sikiza, tumemaliza.
eh.
So utaanza kusaidia mtoi ya Kibaha. You sound like a very good person by the way. Napenda vile kwanza, yani uliona ulikosa na unataka kujirekebisha. So please kuwa katika maisha ya mtoto wako, usipigiwe simu tena, sawa?
Eh.
Poa. Susan, utaniambia vile kutakavyokwenda,
Yeah? Eh,
na kama pia mnaweza kurudiana, murudiane, mulee mtoto.
sawa.